Kwa wastaafu wanaopokelea pensheni zao za mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kisiwani Pemba kumesaidia kuondosha kero ambazo zilikuwepo katika kipindi cha nyuma. Lailat Ali kwa mara nyingine tena anatuarifu taarifa hiyo.
Wakizungumza na ZCTV, baadhi ya wastaafu hao wamesema kusogezwa kwa huduma hizo katika ngazi ya wilaya kumerahisisha zoezi la uhakiki kufanyika kwa wepesi zaidi, tofauti na miaka iliyopita ambapo wastaafu wote walilazimika kuzifuata huduma hizo ofisi kuu iliyopo Chake Chake, jambo ambalo lilikuwa ni usumbufu mkubwa. Wamesema mfumo wa uhakiki unaotumika hivi sasa umerahisisha harakati za uhakiki kwa wastaafu, hali inayopelekea kutokuwepo kwa mikusanyiko kwenye vituo ikiwa ni tofauti na hapo zamani.
Ongezee kidogo kwa sababu pesa ndogo na sisi wanyonge, lakini mambo mazuri, hatuna matatizo, hatuhangaishwi. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa shughuli serikali yetu imetusaidia vizuri, lakini tuomba msaada tuongezewe.
Mambo mazuri huko nyuma tulikotoka na hapa tunakotoka, mambo mazuri, lakini nini letu ni hilo tu. Hilo watuongeze kwa kuwa tuna watoto watakasoma mashule, twaambiwa kama tupeleke pesa za shule.
Au sasa tumepata pahala ambapo kwa ukifika ile huduma yako unapata, unaona zako. Alhamdulillah. Omba tu uboreshaji kama kuna uwezekano. Hawa watu miaka tokea tulipoanza hii kujiingiza katika ZSSF mpaka leo hakuna hata shilingi moja ya nyongeza ambao kwa tuambiwa kama mwaka huu tuatilieni shilingi 5,000 wa staff. Tunaomba msaada huo na sisi tuongezewe ili pato ni letu wote. Hii nchi tumeitumia, hili shirika tumelitumia sio wastaafu, sio wanaokuja. Lisimama hapa kwa wastaafu. Kwa hivyo tunaomba na wao wafikirie kutuongezea pesa.
Akizungumzia zoezi hilo la uhakiki, meneja ZSSF Pemba Rashid Mohamed Abdalla amesema ni mpango wa kila mwaka wa kuhakiki wastaafu hao ambapo hufanyika mwezi wa Januari na Julai.
Limekuwa linafanywa kila mwaka mara mbili, ni mwezi Januari na mwezi Julai. Kwa kawaida huwa tunaanza Januari 2 na tunaishia tarehe 9 Januari, na tunaanza Julai mosi mpaka Julai 9. Kwa mwaka huu tumeanza tarehe 3 Julai na tunategemea kuishia tarehe 9 Julai. Kwa kawaida uhakiki huu tunaofanya kila wilaya kwa wilaya ya Wete, Micheweni na Mkoani. Kwa kawaida Chake Chake ni makao makuu, kwa hivyo pia tunafanyia hapa hapa. Kwa hivyo katika wilaya zetu zote nne hizi tunafanya uhakiki wa wastaafu wetu, na lengo hasa la uhakiki huu ni kuhakikisha kwanza kwamba wastaafu wetu wako katika system kamili ya kuweza kupata haki zao za pensheni za kila wanazostahiki za kila mwisho wa mwezi. Lakini jingine ni kuhakikisha kwamba wastaafu wetu wapo na haki zao ziko sawa sawa kama ambavyo zinatakiwa. Kwa hivyo kwa ujumla kwa mwaka huu tumeanza tarehe 3 kwa Julai hii, Januari hii tumeanza tarehe 3 na tunategemea kuishia tarehe 9 Januari.
Zoezi la uhakiki kwa wastaafu wanaopeleka pensheni zao ZSSF Zanzibar limeanza Januari 3 na linatarajia kumalizika Januari 9, ambapo kwa Pemba ni mara ya kwanza zoezi hilo linafanyika katika ngazi ya wilaya. Kutoka Pemba, Leila Tali, ZCTV habari.